Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Hii ni time nyingine tena ya updates na mimi ndo update yako, nipo kwa ajili ya kuku update, nafahamika kama Danzo. Karibu sana niko updates, asante kwa kuichagua SamMisago. Moja kati ya couple ambayo imedumu kwa muda mrefu sana ni couple ya Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyma. Najua utakuwa unalikubali hilo kwa sababu wamedumu kwa muda mrefu. Tofauti sana na mastaa kuingia kwenye mahusiano na kudumu kwa muda mrefu kama ambavyo hawa wamedumu. Unakumbuka vizuri nilishawahi kusanua kuhusiana na Rayvanny kumpeleka Fahyma Mbeya kwa ajili ya wazazi kutoa baraka zao, wakati pia walikuwa wameenda kwa ajili ya ubatizo wa mtoto wao. Unakumbuka, right? So hii hapa ni good news kutoka kwa Rayvanny pamoja na Fahyma, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa tukakutana na ndoa yao hivi karibuni, hizi siku za karibuni. Na imekuja baada ya Rayvanny kuposti picha akiwa na mpenzi wake, alafu kuisindikiza na caption eti wapi nitapata shela zuri la kumtosha huyu binti. Sasa shela la nini kama sio ndoa? So obvious comments nyingi zimekuwa zikidai kwamba kuna uwezekano tukakutana na ndoa kutoka kwa Rayvanny pamoja na bibi Fahyma hivi karibuni. Na mimi ni moja kati ya watu ambao wanasubiria sana ndoa ya Fahyma pamoja na Rayvanny kwa sababu wameshadumu kwa muda mrefu na wamepata mtoto wao. So tunasubiria nini? Ndoa. Wewe unatamani kukutana na ndoa ya Rayvanny pamoja na Fahyma? Drop your comment, tukutane hapo chini. Mimi napita nazo day one. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fan page yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.